Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, ameamua kumjibu shabiki mmoja hapa, amejipendekeza kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa amempost, nadhani taarifa inaweza kuwasogezea siku mbili tatu hivi nyuma. By the way ilikuwa ni taarifa ya Zuchu. Mama Dangote aliweza kumposti Zuchu na Mama Dangote akamwambia kwamba kuna vazi moja kama amevaa Zuchu akawa amependeza kweli kweli, na akamwambia kwamba hiyo ndio nguo ya ndoa kwa Waislamu, kwamba Zuchu hiyo ndio vazi la ndoa kwa Waislamu kwa sababu lina kidogo lina stara, linaleta heshima fulani hivi. Kwa akamwambia kwamba hiyo ndio vazi la harusi. Lakini watu wakaja wengine wasema kwamba ataolewa lini, kwa sababu Khadija Kopa alisema kwamba kuna mtu mlimvisha mpaka pete ya uchumba lakini hakumuoa, hamkuweza kumuoa. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali mniite miniwe mkwe wakati bado mwanangu sijaona dalili za kuolewa. Kwa hiyo ni maneno ambayo alikuwa anaongea Khadija Kopa mamake na Zuchu, lakini Mama Dangote alimjibu kwa kumwambia kwamba sisi tutakuja kuleta posa na pete, mtoto atavishwa. Akishavishwa pete basi sisi tunaoa na mahali tunatoa. Kwa hiyo usijali kabisa wewe, haina shida wala usiwaze kuhusiana na hilo swala. Sasa kuna huyu anajiita Mama Lulu Saloon, anaitwa ma_Lulu Saloon, alikuja akamwambia Mama Dangote, watu ni wanafiki nyie, watu ni wanafiki nyie. Mmemvalisha pete Mganda na hakuolewa, atolewa huyo mchamba wimba mpambani tuachieni vizuri ambulie mtoto. Lakini hapo mwishoni kavuruga, lakini anasema kwamba watu ni wanafiki nyie, mmemvalisha pete Mganda, akimaanisha Zari the Boss Lady alivishwa pete lakini hakuolewa, ataolewa huyo ambaye ni mchambaji, mchamba wimba. Mpambeni tu ajiachie vizuri, ambulie mtoto, mpambeni msifie, lakini mwisho wa siku aambulie mtoto, aambulie mtoto, kwa sababu tunajua nyie hakuna muoaji, Diamond pale hakuna muoaji. Lakini Mama Dangote akaja akamjibu kumwambia kwamba huyu ma_Lulu Saloon akamjibu kwamba Mama Dangote akamwambia kwamba pete alovalishwa ulikuja nayo wewe? Hiyo pete ambayo unasema Mganda alivalishwa ulikuja nayo wewe, au ni kielele tu na midomo ambayo mnaamua tu kulopoka kwamba hiyo pete ambayo unasema kwamba Mganda mlimvalisha mlikuja nayo? Kwa sababu mtu ambaye tunafahamu tulio wengi alivishwa pete na ile familia, alivishwa pete na Diamond ni Wema Sepetu peke yake. Wema Sepetu ndo alibahatika kuvishwa pete lakini hakubahatika kuolewa. Zari the Boss Lady hakuwahi kuvishwa pete sehemu yoyote, labda kama ilikuwa ni asilisili alifanya hivyo, lakini za wazi hatujawahi kuona mwanadada Zari the Boss Lady akivishwa pete. Huyu akaja kusema kwamba kichambo cha mama Chibu lazima ujitazame mara mbili, unaweza ukawa upo uchi bila hata kujijua. Wasikwamba Waganda jamani, Nyanya Rukia atakuambiwa I love you hakuwahi ambiwa. Sasa pete angevalishwaje? Kwamba Zari the Boss Lady hata kuambiwa I love you na Diamond hakuwahi kuambiwa, lakini sasa utasemaje kwamba alivishwa pete? Wanasema kwamba huyo Zuchu hajielewi. Wanasema kwamba alivishwa pete kama video vixen labda, lakini sio kama mke wa Mondi kwenye ile video ya Ayena Ayena. Wanasema mama akajua kujibu, alikuja nayo mpaka avalishwe. Wanasema Mama Dangote, mama umemkomesha mtu huyu mumbea, alikuja na la kwake, sasa amekutana nacho cha uso. Wasema eti mchamba wima, ila jamani. Wasema Mama Diamond kashindwa kulikalia kimya, ameamua aongee. Kwa sababu watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady alivishwa pete na Mondi lakini hakuolewa, lakini sio Zari the Boss Lady, ni Wema Sepetu. Wanasema wanalizima kuzima kutrend ya Konde na ila nyota zao zimekataa. Wasema mama, punguza makasiriko, ukweli ndo huo, hakuna muoaji, mwanao si muoaji. Wasema kwamba huyo ndo Mama Dangote, mkome huyo alokomenti, usikute ana mwaka wa 7 hajaolewa. Watu wana mambo ya kijinga, wana wivu. Wasema kama vipi tukutane Tabata, na kama vipi tukutane Tabata. Wasema punguza hasira mama, nyie sio waoaji, lazima tuambie ukweli. Mwanao kazi yake ni kuchezea watoto wa watu na sio muoaji. Wasema huyu Diamond ameshindwa kumnyang'anya mama yake hiyo simu. Mama kama huyu ni aibu kubishana na watu mtandaoni. Huyu angetakiwa atumie kiswaswadu chake kwa ajili ya mawasiliano na sio kutumia simu kubwa kama hii alafu ana comment mambo ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii.
Wasema Mama Dangote wapotezee hata kama haiwahusu, sisi tuko busy na maisha yetu. Wasema bora mama amewaambia hawatakiwi kwanza kukalili maisha, kila mtu ana riziki yake. Zari alikuwa na riziki yake iliishia pale, Tanasha the same, lakini vile vile Hamisa Mobetto. Na Zuchu amekuja na bahati yake, huenda yeye ndo akawa mwanamke atakayeolewa na Diamond, ila nyie kwa sababu na makasiriko endeleeni tu kuonyesha wivu na chuki za waziwazi. Wasema utasema akajilipua kufikisha ujumbe kuwa Zari kavalishwa pete lakini kaachwa. Wasema mama hataki watu wapangie mtoto wake maisha, mtu avalishwe pete na Simba pekee ni Wema Sepetu, huyu atakuwa mgeni Insta. Na sasa okay, mama hataki watu wampangie mtoto wake maisha. Mtu aliyevalishwa pete na Simba pekee ni Wema Sepetu. Naona huyu atakuwa ni mgeni wa Insta. Sasa ako kwa mahusiano na Zuchu, labda atavalishwa pete inshallah. Ni swala la muda tu, tuone kama atafanikiwa. Uwezo kwamba ukweli unaumiza sana. Diamond sio muoaji. Ukweli ndo huo, Diamond sio muoaji. Mama Dangote anajikaza tu, anaamua kuongea kwa jaziba, lakini ukweli ndo hivyo, anajua mwanae hawezi kumuoa Zuchu. Wasema kweli, kweli ni unafiki huyu mama, hafai hata kwa Zari. Tanasha hivyo hivyo, Zuchu pia alikuwa sasa hivi anajifanya kwa Zuchu anampenda, lakini trust me, hana mapenzi kwa Zuchu hata kidogo. Atamwacha na Zuchu hatokaa aamini maisha yake yote, atabaki kulialia tu, atabaki kuweseka na mambo yatakuwa yameshakuwa hivyo. Mambo ni hatari, muda ni mchache. Wasema kwamba kwani shida iko wapi? Ni yeye ndo kampenda. Akiachwa ataumia yeye mwenyewe, wewe hayakuhusu. Hata kama leo hii ikisemekana wameachana, wewe kinakuuma nini? Itakuwa ni yeye juu yake. Watu wengine bana, acheni mambo yenu ya kijinga, kufuatilia maisha ya watu yasiyowahusu. Yanawahusu nini? Mama Dangote akimchukia Zuchu wakaachana na Diamond, kwani nyie mnaumia nini? Yanawahusu nini? Huyo ni wa kwenu, ni mtoto wenu, mnampangia maisha. Hebu acheni basi hizo, hebu acheni mambo kama hayo. Jamani, Mama Dangote ana makasiriko sana kwa sababu anajua mwanaye hawezi kumuoa Zuchu, ndio maana anaamua kujibu watu vibaya ili mambo yaishie hapo. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini step nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia sisi, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry, na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.